Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Kuna mchungaji kutoka Kenya anafahamika kama Pastor Ezekiel Odero. Watu wengi wamemfahamu kwa miujiza yake, lakini pia watu wanasema kwamba miujiza yake si ya kweli. Tunataka tufahamu kutoka kwako, je, unamfahamu mtumishi huyo Pastor Ezekiel Odero
Namfahamu mimi, namuona, namfahamu ndio, namuonaona kwenye mitandao na nini, ndio hiyo.
na utumishi wake ambao anaofanya?
Utumishi anaofanya mimi kwa upande wangu siwezi kusema naofahamu sana, ila mimi mtumishi yote nitamwangalia katika misingi ya neno. Katika misingi ya neno, kwa sababu kuna wengine wanaweza kupinga mtu alafu hawana hiyo misingi ya neno. Sasa unampinga mtu misingi ya neno huna misingi. Umenyelewa? Oh, kwamba sijui mafuta sijui nini nini nini. Wewe huna misingi, wewe ni unawatuka tu. Umeona? Mimi namwangalia mtu katika misingi ya neno. Na kiukweli siwezi nikasimama kwa mtu ambaye hana misingi ya neno eti nikasimama kutetea kwa sababu ni Ukristo. Hicho kitu hakipo. Lazima tuangalie ile misingi ya neno. Tukisema na sisi tuanze kuchekacheka kama wengine wanavyochekacheka watu wa kawaida hawa, itakuwa ni mbaya zaidi, tutashindwa kutetea ufalme wa Mungu.
Sawa, anafanya miujiza, anawaponya watu. Kitu gani ambacho huwa unatamani sana kutoka kwake?
Hakuna ninachotamani kutoka kwake.
Hujawahi labda kumtafuta umuulize anakuwaje na watu wengi, anajaza vipi wao watu, kwa sababu watu wake ni wengi sana.
Hata baa huaga zinajaza watu. Kwani hamna baa zinazojaza watu?
Zipo.
Sasa kwani kujaza watu ndio kwamba una nguvu nyingi sana? Mimi hapa kanisani kuna watu wanatoka sehemu kubwa tu, tena mimi kanisani kwangu sina watu wengi, lakini ninaona watu wanatoka kwenye makanisa hayo hayo yanayojaza watu, na wengine wanatoka nje ya nchi wanakuja hapa, wanakuja wanafunguliwa matatizo ambayo huko kwingine walikuwa wanashindwa kufunguliwa.
Okay.
Sasa mimi nitamani vitu kutoka kwa wao wengine vipi? Mimi vitu nilivyopewa na Mungu hivi vya kwangu mimi hivi ni vikubwa kushinda hata vya kwao nafikiri.
Na hao ambao wanatoka kwa hao ambao wanajaza, wakifika hapa huwa wanakuambia kitu gani ambacho unaona kabisa wameshindwa kule na wewe umekuja?
Wanashangaa, wanasema kwamba tulikuwa tunazunguka huko kote, lakini tumezunguka huko, nimeenda mpaka sehemu fulani, nimeonana na mtu fulani, nimelipa hela, nimefanya hivi kiasi hiki, kiwango hiki, lakini sijapona tatizo langu 1 2 3. Lakini nashangaa hapa tu nimewekewa tu mkono dakika 5 tu dakika 10 nimefunguliwa. Umeona? Kwa hiyo iko hivi, watu wasidanganyike kwamba eti kwamba watu wanaojaza watu wengi sana ndio kwamba eti kuna miujiza mikubwa. Kwamba watu wanapaswa kuelewa kwamba kitu kikubwa watu wanachotakiwa kuwa nacho ni misingi ya neno la Mungu. Ukiwa na misingi ya neno la Mungu ndio hautababaishwa na kitu. Na hata haya mafuta watu wanayoyatumia haya mafuta ni kwa watu ambao hawana imani ya kutosha. Umenisikia? Lakini kwa mtu mwenye imani ya kutosha hawezi hata kutumia haya mafuta.
Kwa hiyo ambao hawana imani ya kutosha ndio mnawasaidia kwa mafuta.
Kwa mafuta ndiyo imani ya kutosha. Yaani wenye misingi ya imani ya kutosha mtu hawezi akatumia mafuta. Hawezi kutumia mafuta. Umeelewa? Ila
Ile ya kung'ang'anana ng'ang'anana, yani tunang'ang'aniana tunataka mafuta tu, kwamba
kung'ang'ana vipi? Wanaotaka mafuta wengi wao hawataki kuomba. Nisikilize kwa makini. Wengi wao ambao hawataki mafuta, wanataka mafuta, hawa hawataki kuomba, hawataki kufunga. Umenyelewa? Mkristo lazima uwe na misingi hapa ili shetani asikutese. Uwe na misingi ya maombi, uwe na misingi ya mifungo, uwe na misingi ya neno la Mungu, uwe na misingi ya zaka na zabihu. Misingi minne hii lazima Mkristo uwe nayo. Sasa ukiwa na misingi hii ndipo wewe shetani inakuwa ngumu kushambulia maisha yako. Sasa watu wengi sasa hivi wanatoka katika dini mbalimbali. Wengine wanatoka kwenye Uislamu, makanisa mengi Waislamu nakuta ni wengi. Kwenye makanisa mengi ndio Waislamu wamejaa humo, Wakristo wale ambao imani zao haba wamejaa. Sasa wale hawataki kuwa kwenye misingi hiyo. Watu wanataka waendelee na maisha yao na tabia zao na mienendo yao, lakini hawataki kuwa kwenye hiyo misingi.
Ila wanataka tu wanamwamini Mungu kuja kuombewa wapone. Sasa hawa hatuwezi kuwalaumu kwa sababu watu kama hao hata kipindi cha Yesu walikuwepo na Yesu aliwasaidia.
Kwa kuwapa mafuta.
Aliwasaidia kwa kuwaponya, kwa kutumia, japokuwa Yesu yeye alitumia maji, akatumia mate, akaomba kwenye udongo, akautemea mate udongo mpaka udongo ule ukabadilika ukawa tope tope, akampakaza mtu kwenye macho yake. Alafu baada ya hapo akamwambia kikauka nenda kanawe. Baada ya hapo macho yake kafanyaje? Yakaona. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, macho yake yakaona. Hiyo ilikuwa ni nini? Hiyo ilikuwa ni Yesu ametumia hivyo. Kwani Yesu alishindwa kumwekea mkono huyo mtu akapona? Ndio maana kwenye Biblia anasema hivi, ikiwa mtu wa kwenu hawezi, waitwe wazee wa kanisa. Umenisikia? Waje wafanyaje? Wampake mafuta huyo mgonjwa. Hawezi, manake hawezi kuwa na misingi hiyo, hawezi kufunga, hawezi kuomba. Kwa hiyo mafuta sio kama kitu kilichokatazwa sana kwenye Biblia. Hakuna yani mafuta sio kitu ambacho kimekatazwa tu kwenye Biblia kwamba kisitumike. Kilichokatazwa ni kwamba kubadilisha ile imani, unatoka katika imani ya kutomwamini Yesu unaenda kwenye imani ya kuamini mafuta. Umeona? Na kuamini maji. Inatakiwa kama unatumia mafuta lazima uwe na misingi ya kumwamini Yesu.
Okay.
Yesu abaki katika misingi yake ile ile, lakini na mafuta yabaki katika misingi ya mafuta tu na maji. Umeona? Ndio maana hata Biblia inakwambia mafuta ni kwa watu ambao hawawezi. Umeelewa? Sasa ikiwa mtu anataka kufunguliwa kwenye kanisa hili, mtu anataka kufunguliwa, huyo mtu tutamfundisha misingi ya neno la Mungu na misingi ya kusimama kwenye imani. Ikiwa anashindwa na hawezi, atapewa mafuta, atumie mafuta.
Okay. Iwe kama kinga kwake.
Iwe kama msaada kwake. Iwe kama msaada kwake.
Sawa. Watu wengi sasa hivi wanapenda sana vitu kama hivi, mafuta, maji kutoka kwa wachungaji ili iweze kuwasaidia.
Ndio maana naongea hivi, nazungumza tena mara nyingine nakwambieje? Watu wanaopenda sana kutumia mafuta na maji, watu hao hawataki kuomba, watu hao hawataki kufunga, watu hao hawataki kusoma neno la Mungu, watu hao hawataki kutoa zaka na zabihu.
Okay.
Umeelewa? Ndio maana wanahangaika hangaika leo hapa, kesho pale, kesho kutwa pale, kesho kutwa pale. Waumini ambao unakuta wengine kwa Mwamposa, utakuja kuwakuta kwa mzee wa upako. Wengine unakuta kwa mzee wa upako, utakuja kuwakuta kwa Suguye. Wengine unakuta kwa Suguye, utakuja kuwakuta kwa nani mwingine? Kwa kuhani Musa. Yaani ni watu ambao wanazunguka. Siku nyingine utakuja kuwakuta wako kwa Gwajima. Yaani ni watu wanaozunguka, waumini wa kwa mama. Sasa wale sio waumini ambao wanaweza kukaa kwenye kanisa na kutengeneza kanisa, kulijenga kanisa. Ndio maana wanapoenda sehemu nyingine mtu anasema hao tumeshawajua hao. Hao ndio zao. Leo wako hapa, kesho wako sehemu nyingine. Kukuona baba 500,000. Umenyelewa? Toa 500,000.
Kwa sababu naona kabisa hao ni ama.
Wewe leo uko kwangu, kesho utanikimbia mimi, utaenda kwa kuhani Musa.
Oh.
Sasa unakuja kwangu hapa unaniletea vita yako huko na mizimu yako na kuombea, afu mizimu baadaye nakuja kugombana na mimi, afu mimi mwenyewe nakuwa sipati chochote hapa zaidi ya uharibifu tu unapotokea kwenye maisha yangu. Lete 500,000 hiyo, at least hiyo 500,000 ukileta itanisaidia kujitangaza kwenye media, itajisaidia kujenga kanisa. Ndio nakwambia lete 500,000. Kwa sababu watu wamesha wao wachungaji nao, manabii nao, mitume nao wamekaa wameangalia, wameona sawa. Kwa sababu hizi huduma watu wamezianza muda mrefu. Mtu unaweza kumuona amefanya huduma leo, mtu huduma na miaka mingi ameanza huduma. Kawasoma watu, kaona mnanifanya mimi bwege. Haina shida. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Kumbe wao na nyinyi mnajaribiwa na hao ambao wanakuja
Waumini wengi wanaokuja kwako. Kwanza waumini wako hivi, kuna muumini akipona anakaa hapo.
anakaa hapo.
Umeelewa? Kwenye kanisa. Akikaa kwenye kanisa manake huyo anageuzwa kuwa ni muumini wa kanisa hilo. Lakini kuna watu wanaokuja na kuondoka. Mtu unakuta anakuja tu anataka kuombewa apone aondoke. Yaani kwamba uje bure, uniona mimi bure unipotezee muda. Alafu
Sasa ndio kazi ya utumishi.
sio kazi ya utumishi, nina watu wangu mimi kanisani wanahitaji kuombewa ambao wanatoa zaka na zabihu. Wewe unatoka kwenye kanisa lingine ueleweki. Unakuja unataka tu kuombewa upone, alafu ukiulizwa anasema Oh, unajua mimi nataka niombe kwa sababu wiki ijayo kanisani kwetu tuna mipango 1 2 3. Ah, kumbe kanisani kwenu una mipango. Kwa nini usingeenda kuombewa kanisani kwenu kwa mchungaji wenu? Ulivyotoka kule kuja huku, ina maana kule kuna vitu ambavyo wewe huvipati. Umeelewa? Ndio maana ukaja unanitafuta mimi huku. Umeona kwamba mimi naweza nikakusaidia. Sawa? Sasa unataka uombewe upone, ufunguliwe, milango yako ya baraka ifunguke. Mwisho wa siku hizo baraka unazipeleka kanisani kwako. Mimi kanisani kwangu nazidi kunywea, nazidi kuwa maskini, nazidi kuwa sina chochote. Nabaki nothing. Jamani, tunakwenda wapi? Ndio maana unakuta watu wanaweka misingi. Kuniona sio bure. Mwingine anataka kuone aje kupiga story na wewe, mwingine anataka kuja kuona, amekuona tu kwenye mitandao, anataka kuone live upoje. Sasa ukiacha tu hivi usipoweka hiyo misingi, utashangaa kuna msululu hapo umeandamana mpaka sijui wapi. Watu wanataka tuje kukuona. Wengine wanataka kuja kuona na matatizo kweli. Sasa kama unataka kuniona una tatizo lako, kama unataka kuja kuniona, kuja kuniangalia tu nipoje. Umenisikia? Sasa ukitaka kumuona ndio sasa utoe nini? Pesa.
Hivi watumishi huwa mnaoneana wivu eh?
Watumishi wa kweli waoneani wivu.
Waoneana wivu.
Watumishi wanaoifanya kazi ya Mungu kikweli, walioitwa na Mungu, huwezi kumuonea wivu mwenzio, kwa sababu yule ni ndugu yako, kwa sababu wote mnafanya kazi katika ufalme mmoja. Unamuoneaje wivu? Ukiona watumishi wanaoneana wivu, hawa watumishi hawa wanawarakini, wanawarakini, kwa sababu Mungu hawezi nyinyi wote eti mkaoneana wivu mnafanya kazi ya Mungu.
Wanawalaki. Inawezekana.
Ni ngumu sana, kwa sababu wivu sio wa Mungu, wivu ni wa shetani. Katika wale mashetani 7 wanaowakilisha dhambi kuu 7 hapa duniani, akiwemo shetani mmoja ambaye ndio anayesambaza roho za wivu, anaitwa Leviathan. Huyo shetani yeye kazi yake ni kusambaza roho ya wivu katika dunia.
Okay.
Ni shetani kiongozi katika mashetani 7. Kumbuka shetani alipofanya vita na Mungu, Mungu yeye alikuwa na ulinzi wake, alikuwa na mamlaka yake na kila kitu kule mbinguni. Shetani hawezi kufanya vita yeye kama yeye, lazima apate kampani ya viongozi na majeshi mengine ili kupigana vita. Sasa kuna baadhi ya viongozi aliwashawishi waliokuwa kule mbinguni. Wale viongozi walioshawishiwa kwamba tumpindue Mungu alafu sisi tutajiweka kwenye hizo nafasi. Kiongozi mmoja hapo ndo alikuwa anaitwa Leviathan. Yeye Leviathan ndiye kiumbe anayezalisha roho ya uchawi. Umeelewa vizuri? Yaani roho ya uchawi. Shetani kazi yake ni vita yake ya mwisho, vita inayoingia kwenye ufahamu. Shetani anapigana vita kwenye ufahamu. Anaingia kwenye kichwa chako anakushawishi. Kwa nini usingefanya hivi? Kwa nini usingefanya hivi? Huyo ni nani? Shetani. Lakini Leviathan yeye anadili na uchawi.
Okay.
Na ndio maana mtu ili uwe mchawi vizuri sana lazima uwe na wivu. Yaani huwezi kuwa mchawi ukakabidhiwa uchawi kama hauna wivu.
Lazima uwe na wivu.
Lazima uwe na wivu wenye kupitiliza. Na wivu wa shetani ni wa kijinga. Wivu wa huyo Leviathan ni wa kijinga. Ndio maana unakuta mtu anaonea wivu vitu vya kipumbavu ambavyo havina maana.
Okay.
Ila Biblia inasema tena Mungu wetu pia naye ana wivu. Umeelewa? Lakini wivu wa Mungu upo kwa ajili ya kufanya mambo makubwa. Mtumishi, mbona kuna andiko nimeandika sijui Mungu wetu, Mungu ana wivu. Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi anazungumziwa hapo. Anasema huyo Mungu ana wivu. Wivu wake upo kwenye mtu aliyekuwa katika himaya yake, akamwacha katika himaya yake, akaenda katika himaya ya mashetani. Mungu anajisikia vibaya, anajisikia wivu.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho kwamba watu wasipende sana vitu rahisi. Hakuna kitu rahisi katika hii dunia, kila kitu ni kigumu. Ili upate kitu chochote katika hii dunia lazima upambane. Lazima upambane. Ukitaka usionewe, Katika dunia hii usionewe na nguvu za giza, lazima uwe na misingi ifuatayo. Msingi wa kwanza, msingi wa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kumkiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana, alikufa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili ya dunia nzima. Maana yake misingi hiyo ukimwamini wewe, Biblia inakwambia utaokolewa. Atakayemwamini Yesu ataokolewa, asiyemwamini atahukumiwa. Huo msingi wa kwanza. Msingi wa pili ni msingi wa kuamini neno la Mungu. Kuamini neno la Mungu na kufuata sheria za Mungu. Lakini msingi wa tatu ni msingi wa maombi. Msingi wa maombi. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Kwa maana hiyo, chochote unachokihitaji kwenye maisha yako bila kukiomba huwezi kukipata.
Okay.
Na katika maombi hapo po msingi huo wa tatu, katika maombi lazima uwe na uvumilivu na vile vile uwe na bidii, kwa sababu Biblia inasema Elia alikuwa binadamu kama sisi, mwenye tabia kama za kwetu, lakini aliomba kwa bidii, mvua ikunyesha. Tena unaandika aliomba kwa bidii, mvua ikanyesha. Kwa maana hiyo maombi sio ukiomba leo ndio basi, ukiomba wiki moja ndio basi. Maombi yako inabidi uyafanye kwa bidii. Hiyo namba tatu, lazima uwe na msingi wa maombi.
Omba kwa
Lakini kinachofuata kingine, naposema ule msingi wa kwanza, manake kumwamini Yesu, uwe na msingi wa imani. Uwe na msingi wa nini? Wa imani. Kuamini neno la Mungu, uwe na msingi wa neno ndani yako, umejengwa kwa misingi ya neno la Mungu. Namba tatu, uwe na msingi wa maombi. Yesu anasema mkitaka kuomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa hiyo lazima tuwe na misingi ya nini? Ya maombi, kumwomba Baba yetu aliye wapi? Mbinguni, na kuliinua nini? Jina lake, na kuomba ufalme wake Mungu uje kwanza hapa duniani kama ulivyokuwa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ili wewe uweze kwenda mbinguni, lazima uwe uishi ule ufalme wa Mungu kwanza hapa duniani, uweze kutawala kwanza hapa duniani, alafu ndipo utaweza kwenda katika ufalme wa wapi? Wa mbingu. Ikiwa wewe umeshindwa kuishi ufalme wa Mungu duniani, utawezaje kuishi ufalme wa Mungu mbinguni?
sawa. Bwana, tunashukuru sana.
Amina. Sijamalizia msingi.
Okay.
Msingi unaofuata mwingine, msingi mwingine ni msingi wa zaka na zabiu. Msingi wa zaka na zabiu. Lazima uwe na misingi ya zaka na zabiu, kwa sababu huwezi kusema Mungu hahitaji chochote. Mungu anahitaji sadaka. Ufalme wa kiroho, ufalme wote wa rohoni unahitaji sadaka. Mungu anahitaji sadaka katika madhabahu yake kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Ufalme wa Mungu unajengwa kwa neno la Mungu, lakini vile vile unajengwa kwa sadaka, kwa sababu majengo ya kuabudia kama haya hatuyajengi bure, tunayajenga kwa kupitia nini? Sadaka. Umeelewa? Hatuwezi kununulia vyombo bure. Vyombo unanunua kupitia sadaka yako, ndio unajenga ufalme wa nini? Wa Mungu. Wale wanaofanya kazi katika kanisa, toa. Wengine ni wafanyakazi katika kanisa, wale wanahitaji wengine kupata taposho. Zile posho ni sadaka ambazo utazitoa wewe, zaka na nini? Na zabihu. Pale ndipo unajenga ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu unaendelea.
Okay, sawa.
Amina, amina.
Sawa, yes. Bwana, tulikuwa na mchungaji Sauti ya Radi na Frank Mchomvu, yes.